Yes bwana, vyanzo vyangu vya habari ambavyo vimeweza kunifikishia habari hapa mezani ni kwamba Harmonize pamoja na Anjella wameunfollowiana, yani kwamba Harmonize amemunfollow Anjella, lakini pia Anjella amemunfollow Harmonize. Lakini pia sasa kikubwa zaidi ni kwamba Anjella amemfollow Diamond na pia amemfollow Alikiba. Pengine kwamba hii inatokana na vile ambavyo Harmonize pamoja na Anjella kwa sasa hivi hawako poa kama vile ambavyo tulikuwa tunafahamu, na tangu Anjella aweze kutoka Konde Gang kuna maneno ambayo yamekuwa akizungumza sana. Naamini kwamba hii itakuwa ndio inapelekea sababu ambayo tunaiona sasa hivi kwamba Anjella kuweza kumunfollow Harmonize, lakini pia yeye Harmonize kuweza kumunfollow Anjella. Of course tunafahamu kwamba Anjella ni msanii ambaye Harmonize aliweza kugundua kipaji chake. Of course Anjella alikuwa ni msanii ambaye amekuwa akiimba katika sehemu za Style Saleh ama makutano ya watu, lakini dhahiri mashabiki kuweza kumfahamu zaidi ni vile ambavyo alivyokuwa Konde Gang. Tumeona kabisa Kioo, manyimbo tofauti tofauti. Mwisho siku Anjella tunayemwona sasa hivi basi ni kipaji ambacho Harmonize ameweza kukigundua, lakini mwisho wa siku ni kwamba baadaye uongozi wa Konde Gang ukishirikiana na Harmonize, kiongozi wao, wakaamua kwamba inatosha kwa wao kuweza kufikia hapo, mara baada ya kusema kwamba kama tutokea mtu ataweza kumsaidia Anjella basi wameruhusu kama uongozi, kwa sababu walikuwa wanamsimamia. Kwa hiyo tukaona Anjella mwisho siku kuna vitu ambavyo vikatokea, Anjella akachukuliwa gari lake, na tumeona sasa hivi Anjella kapewa gari na ZUCHU na ukaribu wake pamoja na Diamond, vitu kama hivyo, yani ukaribu wa WCB, lakini pia kapata deal ya kuweza kupata shows katika tamasha la Wasafi Festival ambalo linaanzia katika mkoa wa Ruangwa, Lindi. Kwa hiyo pengine kwamba mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, pengine kwamba hii ndio sababu ambayo labda pengine imepelekea Anjella pamoja na Harmonize kila mmoja kuweza kumunfollow. Lakini pia ndio sababu ambayo labda pengine imepelekea Anjella kuweza kumfollow Diamond, lakini pia kumfollow na Alikiba. Of course kuna vitu ambavyo Anjella alizungumzia by the way kusema kwamba tangu aweze kutoka Konde Gang, basi kuna wale watu ambao hakuwa nao karibu, yani kwamba wale watu ambao walikuwa wamekosana na bosi wake, basi sasa hivi anaona wapo karibu naye, labda pengine kwamba masuala ya record label yanasababisha baadhi ya watu kutokuwa nao karibu. Kwa hiyo pengine kwamba yeye ameona kwamba kuwa kutoka Konde Gang kuna namna moja ambayo ameweza kumsaidia yeye kuweza kuwa huru, na of course tumeona mara baada ya kuweza kupata deals na wasanii tofauti tofauti, ule mshikamano wa wanawake kuweza kumwimbia Mama Samia, vitu kama hivyo, tukaona akitoa hisia zake kutamani kufanya kazi na ZUCHU, na tumeona baadaye ZUCHU aka-accept hicho kitu kwamba atahusika katika albamu yake, lakini mwisho siku tumeona big surprise, akaweza kununuliwa gari na ZUCHU. Lakini pia tumeona Anjella akipata deals Wasafi Festival, tukaona pale katika moment hiyo anacheza na Diamond, vitu kama hivyo. Lakini pia tumeona hata Harmonize ali appreciate kwa kile ambacho ZUCHU amekifanya kwa Anjella, huku akisema kwamba wanawake wanapaswa kuweza kusaidiana. Kwa hiyo amekuwa proud kwa kile ambacho ZUCHU ameweza kukifanya kwa Anjella. Kwa hiyo hizi ndizo movement ambazo tunaziona sasa hivi baina ya Harmonize, Anjella, ijapokuwa bado Harmonize yuko proud na Anjella, lakini Anjella ameonekana kwamba anasema kwamba Harmonize anaona wivu kwa kile ambacho kimetokea sasa hivi, yeye kupewa gari na ZUCHU. Kwa hiyo mimi nilikuwa kuletea update kuhusiana na Anjella kumunfollow Harmonize na Harmonize kumunfollow Anjella, lakini pia Anjella kumfollow Diamond, lakini pia Anjella kumfollow Alikiba. Hii hapa ni Top Mastory kutoka hapa Top Level. Sina ziada zaidi ya kutakia heri wewe na jioni njema. Signing out. Bye bye.